Kwa bara hilo la Afrika. Lakini Ramaphosa anasema mtazamo chanya kwa kiasi hicho cha fedha ambacho kimetangazwa na Rais Xi katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Beijing wakati wa ziara ya kiserikali inajumuisha kuhudhuria kongamano la China na Afrika. Rais huyo wa Afrika Kusini akasema haamini kwamba uwekezaji wa China barani Afrika una nia ya kulisukuma bara hilo katika mtego wa madeni, bali badala yake anaiona kuwa ni sehemu ya uhusiano wenye manufaa kwa pande zote mbili. Muelewe katika neno hilo. Mchambuzi, wewe unalitizama kwa namna gani? Unalitizama kama alivyotizama Ramaphosa ama wewe upo kama ambavyo wengine wanaliangalia hilo?
Of course Musa, mimi kama Cuban person lazima niwe na my own view. Siwezi nikaishi katika view ya mtu kwa sababu ile ni his own personal opinion. So naishi katika ya kwangu mimi, kwa hiyo siwezi kuwa katika mtazamo wake. Mimi nafikiri Musa, moja ya vitu ambavyo katika mifumo ya kidunia, especially mifumo ya mataifa ambayo ni strong katika mambo ya capitalism, mfumo capitalist yoyote yule katika mifumo ya kifedha ya kidunia, lengo kubwa ni kuendelea kustabilize mfumo wake wa kicapitalism. Kwa hiyo sioni kwamba kuna nia njema ya yeye kusema hivyo, kwamba wafanye hivyo kwa hiyo mikopo bila kuwa na faida ambayo ata entertain katika hiyo mikopo hiyo moja. Lakini pia mbili, mimi I fail to believe kwamba kati ya China na Tanzania na Afrika ni nani anayemhitaji mwenzake zaidi kuliko yes, yani kati ya China na Afrika ni nani anayemhitaji mwenzake kuliko na I try to believe kwamba is it possible kwamba more than 50 countries, yani zaidi ya nchi 50 mnakwenda kukaa China kwenye mkutano, kwa nini yeye mmoja asije kukaa kwenu huku?
Kati ya China na Afrika.
I try to think on that category kwamba
Kwa sababu ndo mwenye nguvu.
of course more than 50 countries mnakwenda kukaa China, sawa sawa, wakati yeye mmoja anaweza akaja. Najaribu kuangalia katika mfumo wetu wa kimazingira, kiuchumi na kisocial, ile social, maisha ya Kiafrika bado hayako katika level hizo. Mfano Musa, naongea kwa nini? Tuchukulie mfano Lesotho, sawa sawa. Angalia uchumi wa Lesotho, angalia uchumi wa Sudan, angalia uchumi wa Gambia, angalia uchumi wa Guinea, angalia uchumi wa Burkina Faso, angalia uchumi wa Mali, angalia uchumi wa nani Togo kule, angalia uchumi yule, alafu mataifa haya yote maraisi wamejibeba kwenye ndege wamekwenda huko, sawa sawa, wakati yeye kule ni mmoja ambaye angeweza kuja huku wakakutana huku Afrika ku minimize cost. Naongelea poverty in Africa, yani kwa namna ambavyo Afrika tulivyo katika huu mfumo wa third world countries tumeondoka wote. Hebu imagine kila president aliyefika kule amespendi kiasi gani cha fedha.
Mwenye shida anakuja kwako au wewe ambao kidogo uko vizuri unamfuata mwenye shida?
Nimezungumza Musa kwamba
Anayekuja kwako ni mwenye shida au wewe ambao uko vizuri unamfuata mwenye shida?
nimezungumza Musa umemsikia Rais Cyril Ramaphosa anasema kwamba uhusiano huu sio kujiingiza kwenye mtego wa madeni.
Hiyo imekaaje?
Kwa hiyo kumbe ni uhusiano. Kama ni uhusiano, baki kila mtu ananufaika na huu uhusiano. Kama Afrika tuna AU, sawa sawa, kwa nini kupitia umoja wetu kwa pamoja tukubaliane general resolution kwamba kwa sababu yeye ni mmoja, kwa nini kila taifa lisigharamike gharama kidogo ili basi tumhudumie yeye aje, kuliko sisi kuspend a lot of money. Musa anaongea katika misingi ya Afrika yetu jinsi ilivyo. Musa, wewe naye ni mdau wa mikoa yetu hii, unajua maisha yetu jinsi yalivyo, umekuwa ukipita huko katikati huko Segera, unajua watu wanavyoishi yale maisha. Sasa Afrika unavyoona ilivyo kwa Tanzania ndio Afrika ilivyo. Ukienda Sudani situation ni ile ile, ukienda Mali situation ni ile ile, ukienda Burkina Faso situation ni ile ile. Naongelea in terms of Afrika na uchumi wake wa leo kwamba je, kama kuna ulazima huo wa kukutana, Kuna ulazima gani wa mataifa yote kwenda kule kwa mtu mmoja? Kwa nini tusimhudumie yeye aje ili atangazie aliyotangaza kwamba ata inject hizo fedha kwa ajili ya kuiwezesha Africa in their own development? Lakini in my view, sidhani kama ile fedha itatolewa bila refund so interest.
Ni mtazamo huo wa mchambuzi msomi wa Cuba. Niende kwa mchambuzi msomi asiyependa uteuzi Hamisi. Nini mtazamo wako? Anayemhitaji mwenzake nani? Ni China anahitaji Afrika ama Afrika inamhitaji China?
Wote wanahitajiana. Nianze kusema hivyo, wote wanahitajiana kwa sababu China ina vitu ambavyo inavihitaji kutoka katika bara la Afrika, kwa sababu ametaja Mgonja.
Wote wanahitajiana.
Haya mataifa yote ulimwenguni hayawezi kufanikiwa bila kutumia mataifa mengine, kwa sababu kinachopatikana katika taifa lako kuna kile ambacho hakipatikani katika taifa lako. Kwa mfano, China leo ni mzalishaji wa vitu vingi sana katika viwanda vyake, na huwa bidhaa zile zinauzwa katika mataifa mbalimbali, ambapo kwa sasa soko kubwa limekuwa ni bara la Afrika. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukaona kwamba China ili mradi aweze kukua zaidi kiuchumi na kuikimbiza Marekani, kama ambavyo sasa hivi hapo katika vita hivyo vya kiuchumi vya kukimbizana kwamba ipiku Marekani, maana yake kwamba moja kwa moja lazima ajihakikishie soko kwa kiasi kikubwa, hususan barani Afrika kwa sasa ndio imekuwa ni soko kubwa. Kwa hiyo safari hii ya hawa viongozi, maana yake tayari kwanza ni safari ambayo inahakikisha China pia anapima kwa namna gani anakubalika. Kitendo cha marais wote hawa kuweza kukimbilia kule kumfuata mtu mmoja, nayo China anapima ubavu wake, na ukweli wamekwenda, maana yake anapata picha kwamba hawa wote wamenifuata mimi mtu mmoja. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba ninaanza kukubalika, ninakubalika. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine anaangalia kuna fursa gani kama hawa wameweza kuja kwa wingi wao, wameweza kuja nimewaita mimi, maana yake tayari anaenda kuwapatia Waafrika, wanaenda kunufaika na ile mikopo ambayo anapewa pia katika uchumi wa mataifa yao. Lakini pia China yenyewe inaenda kunufaika pia kutokea katika mataifa yale yale. Kumbuka na yeye vile vile atahitaji uwekezaji katika maeneo kadhaa. Afrika tuna dhahabu, tuna madini mbalimbali, tuna maeneo mengi ya kuwekeza. Kwa namna moja, wawekezaji wengi sana wamekuwa ni wawekezaji kutoka nchi za kigeni, ikiwemo na hiyo China yenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja mataifa haya yatakuwa ni mepesi kuweza kuikubalia China kwa namna moja ama nyingine, kama unavyoona Rais Cyril Ramaphosa kwa namna gani ameweza kufurahia. Maanake hiyo ni furaha pia kwa kuonesha kwamba ameukubali mkopo wa China. Sasa haya yote yanaonyesha kwamba maeneo yote pande hizi zote mbili zinaenda kunufaika na mashirikiano haya, kwa sababu kila mtu anamhitaji mwenzie kwa namna mbalimbali. Isipokuwa nani ataenda kunufaika zaidi, huo ni mjadala, itategemea kwa namna gani mataifa ya Afrika yamejipanga. Kwa mfano leo kuna changamoto moja ambayo viongozi wengi wa Afrika inabidi wajiulize kabla ya safari ya kutoka hapa kwenda China, pengine kwa namna gani wameweza kukaa. Unaweza kuona kwamba waliweza kukaa na viongozi wao, pengine mabaraza mawaziri katika nchi mbalimbali za Afrika. Tunaenda China, tunaenda kuingia mikataba kadhaa. Je, baraza la mawaziri, bunge lilikaa wapi, lini lilijadili swala hili? Jamani, mikopo hii, mikopo na sio mikopo ya China, mikopo karibia yote. Ametaja Mgonja hapa, amezungumza vizuri sana kuhusiana na hizi nchi ambazo zina maendeleo, nchi kubwa duniani. Maana yake unapohitaji ya China, maana yake Marekani, zote ni vile vile Ujerumani. Zinapokuwa katika mashirikiano haya, lazima zizingatie interest zake pia, kwa namna gani zinaenda kunufaika, sio tu kwamba wanatoa tu mikopo. Tunaona leo wengine wanalalamikia mikopo ya China, lakini hawaangalii kwamba Afrika ilikuwa na mikopo inatoka nchi za magharibi kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa haikuweza kunufaika kwa namna yoyote ile, na ndio maana leo Waafrika wanakubali kukimbilia upande mwingine. Wananchi watanufaika kwa kupitia kwa namna gani viongozi wao sasa baada ya hiyo mikopo watakuwa wameiallocate kwa namna gani katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi ambayo moja kwa moja itaenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Wataenda kugusa maeneo gani? Wataenda kugusa maeneo ya miundombinu ambao moja kwa moja watu wale wafanya biashara wa kule vijijini, pengine mazao yanaweza akatoka akaja mjini, usafirishaji utaenda kuwa namna gani? Lakini wataenda kuallocate katika masuala ya kielimu, wataenda kuallocate kwenye masuala ya afya ambapo kwetu sisi bado ni changamoto. Tunasubiria moja kwa moja kambi za matibabu ya bure. Kwa hiyo itategemea kwa namna gani baada ya kupata mikopo hii itakuja kualoketiwa katika mazingira yapi ambayo itaenda kuwa nufaishi. Lakini tunaweza kuona kwamba ili iweze kufikia kuwa nufaishi mikopo hii, kwa sababu wamekwenda wanapewa, wanaingia mikataba, tunaona mikataba ile wakati inaingiwa, je, walishakaa? Kwa sababu China ilijiandaa kwamba anawapokea viongozi kutoka Afrika.
Walikaa wakaandaa, tutawakopesha, tutafanya hivi. Je, wao hizi nchi za Kiafrika zilikaa lini? Tunajiandaa kwenda China, kwenda Marekani, pengine kwenda Ujerumani, kwenda kupokea mikopo ya namna hiyo, kwenda kusaini mkataba mbalimbali ya mikopo ya kusaidiwa, lakini pia sisi tunaenda kulipa. Walijiandaa ili sasa waweze moja kwa moja kuingia katika mikopo sahihi, mikopo ambayo baadaye isiweze kuleta malalamiko na kusema kwamba tuna madeni makubwa, tumeingia siko, tuliamini kwamba mikopo hii itakuwa sahihi, tusianze kuleta malalamiko hapo baadaye. Kwa hiyo itategemea mikopo hii kama itaweza kuleta mafanikio, itategemea kwa namna gani viongozi hawa, na hawajachelewa bado, kama waliweza kukaa kabla kwenda huko, basi hawakuweza kukaa, naamini bado wana uwezo wa kukutana baadaye na kujua tunafanyaje sasa, mikopo hii tumeingia wapi, tulikosea wapi, tufanye nini.
Sawa. Sawa.
Hayo yote yanawezekana pia.
Kwa kuhitimisha mjadala huu, Hamisi amezungumza hapo vizuri kweli kweli kuhusiana na namna ambayo mataifa yako hivi na hivi kuhusiana na China na manufaa ambayo China itakwenda kuyapata kwa bara hili la Afrika. Itoshe kusema kwamba kwa kile ambacho inakifanya China ndo mwisho wa